Mzozo kati ya Israel na Palestina ambako Israel haijaonyesha dalili yoyote ya kusitisha mashambulizi yake dhidi ya wapiganaji wa kundi la Hamas, huku jeshi la nchi hiyo likisema kuwa limefanya mashambulizi zaidi ya 100 dhidi ya maeneo yanayolengwa na Hamas katika siku moja iliyopita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kurejea katika eneo hilo baadaye leo, ziara yake ya nne katika eneo la Mashariki ya Kati tangu mashambulizi yaliyofanywa na Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Lakini hakuna uwezekano wa Blinken kukaribishwa vyema, huku baadhi ya watu wakihisi kukatishwa tamaa na juhudi zake za kupata amani katika mzozo huo. Mmoja wa hao ni Daktari Sabri Saidam, naibu katibu mkuu wa kamati kuu ya Fatah, chombo cha juu zaidi cha maamuzi cha chama cha Fatah kinachodhibiti mamlaka Palestina katika Ukingo wa Magharibi.
Let me say that we will be receiving him with a heavy heart. We have to listen to what he has to say, but we're extremely disappointed given the fact that Blinken himself was the person to have circumvented the procedures of approving arms and decided to bypass the Congress of approving $147.5 million in aid for Israel, military aid for Israel.
Niseme tutakuwa tunampokea kwa moyo mzito na inabidi tumsikilize anachosema, lakini tumesikitishwa sana kutokana na ukweli kwamba Blinken mwenyewe ndiye aliyekwepa taratibu za kuidhinisha silaha na aliamua kupita bunge la Congress kuidhinisha dola milioni 147.5 kama msaada kwa Israel, msaada wa kijeshi kwa taifa la Israel.
And that widens the conflict, that deepens the hatred, and that entrenches the complexity of the matter as it stands, and still persists with the policy of displacing Palestinians.
Hilo linaendeleza sera ya kuwafukuza Wapalestina kutoka ardhi yao.
Hapo jana Alhamisi, waziri wa ulinzi wa Israel alieleza mapendekezo ya utawala wa baadaye wa Gaza mara tu vita kati ya Israel na Hamas vitakapokamilika. Yoav Gallant amesema mashirika ya Palestina yatasimamia ingawa Israel itahifadhi udhibiti wa jumla wa usalama. Mapendekezo hayo yako mbali sana na suluhu la mataifa mawili yenye Palestina huru iliyopo pamoja na Israel. Sabri Saidam anasema maono ya Bwana Gallant hayakubaliki kabisa.
The sole representative of the Palestinian people that is recognized by the UN and the world community is the Palestinian Liberation Organization, part of which is the Palestinian National Authority, which exists in Gaza.
Mwakilishi wa pekee wa watu wa Palestina anayetambuliwa na Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa ni Shirika la Ukombozi wa Palestina, ambalo sehemu yake ni mamlaka ya kitaifa ya Palestina ambayo ipo Gaza.
So making this sound complicated, as if it is a new engineering of a formula that is accepted by Israel and the world community is total nonsense.
Hivyo kufanya hili kuwa ngumu kana kwamba ni uhandisi mpya wa Israel ambao unakubaliwa na jamii ya kimataifa na Israel, na neno jumuiya ni upuzi mtupu.
So making this sound complicated, as if it is a new engineering of a formula that is accepted by Israel and the world community is total nonsense.
Na Sudan imemwita balozi wake aliyeko Kenya kurejea nyumbani kuonyesha kukerwa kwake na hatua ya rais wa Kenya William Ruto kukutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa kundi maalum la wanamgambo la RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Bwana Dagalo, ambaye kundi lake la wapiganaji limekuwa likipambana vikali na wanajeshi wa Sudan tangu mwezi Aprili mwaka jana, amezizuru nchi kadhaa za Kiafrika kujadili mzozo huo. Shuaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Mohamed Hamdan Dagalo ambaye kwa sasa yupo ziarani nchini Afrika Kusini tayari amezuru Uganda, Ethiopia, Djibouti pamoja na Kenya. Lakini ziara hizo zinaonekana kumghadhabisha Abdul Fattah al-Burhan ambaye katika miezi ya hivi karibuni utawala wake umepoteza udhibiti wa maeneo kadha nchini Sudan kwa wapiganaji wa kundi la RSF linaloongozwa na Dagalo. Utawala huo unaonekana kufanya juu chini kuzuia kundi hilo kutambuliwa halali kimataifa. Katika taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Sudan, Suna News, kaimu waziri wa mambo ya nje wa Sudan, Ali Al-Sadiq amesema balozi wa nchi hiyo nchini Kenya amerejeshwa nyumbani ili kufanya ushauriano kuhusu kupinga mapokezi rasmi aliyopewa kiongozi wa kundi la waasi Dagalo na serikali ya Kenya. Aidha, ameongeza kwamba ushauriano huo pia utazingatia mazungumzo kuhusu uhusiano kati ya Sudan na Kenya. Uhusiano kati ya utawala wa Al-Burhan mjini Khartoum na serikali ya Kenya umedorora kwa miezi kadhaa, huku Nairobi ikiendelea kusalia na mawasiliano na upande wa Bwana Hamdan Dagalo ili iweze kuwa mpatanishi katika mzozo huo. Katika hotuba yake ya Januari mosi, Al-Burhan alionya kwamba serikali za Afrika zinazoandaa ziara kwa wale aliowaita wauaji ni washirika katika mauaji ya watu wa Sudan. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, vita nchini Sudan vimewaua zaidi ya watu 12,000 na zaidi ya milioni 7 kulazimishwa kuyahama makazi yao. Juhudi za kupatanisha pande hasimu katika vita hivyo sasa bado zimegonga mwamba, huku uhasama kati ya majenerali wawili Al-Burhan na Dagalo ukiendelea kufukuta. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, mwanariadha wa zamani wa Afrika Kusini Oscar Pistorius ameachiwa huru kwa msamaha kutoka gerezani ambako alikuwa akitumikia kifungo kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita baada ya kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp. Kesi hiyo ilifuatiliwa sana baada ya Pistorius kummiminia risasi Bi Steenkamp nyumbani kwake akidai kwamba alidhani ni mwizi ambaye ameingia kwake. Nasteha Mohamed na taarifa hii.
Katika taarifa, idara ya huduma za urekebishaji nchini Afrika Kusini ilithibitisha kwamba Pistorius mwenye umri wa miaka 37 ametoka jela huko Pretoria alikokuwa akitumikia kifungu chake. Ameachiliwa huru japo kwa masharti ya kisheria, ambapo atatakiwa kisheria kuyafuata kwa miaka 5 ijayo, na kama atavunja sheria hiyo basi atarudishwa korokoroni. Akizungumza na BBC, rafiki ya marehemu Reeva Steenkamp, Gwen Guscott, alionyesha wasiwasi wake kuhusu kuachiliwa kwake.
It's 13 hours.
I want to know, has he been given proper anger management therapy?
Nataka kujua kama amepewa ushauri nasaha kudhibiti hasira.
And in saying that, this rehabilitation, have they focused on all of that?
Kwa kusema hivyo ni kwamba urekebishaji wa tabia.
Because in my opinion, Oscar walking around as a free man without the necessary training and treatments and psychiatric evaluation, deadly on the streets.
Je, waliangazia hayo yote? Maana Oscar kuachiliwa huru bila kupewa mafunzo na vilevile kuchunguzwa kama yuko sawa, atakuwa hatari akiwa huru kwa watu mitaani.
Buluwewo Adonis ni msemaji wa shirika la Women for Change ambalo linafanya kampeni dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Aliambia BBC kuachiliwa kwa Bwana Pistorius kulituma ujumbe usio sahihi.
Oscar's release is an indication that we have a serious problem, that there's, I guess, a normalization of leniency when it comes to predators, when it comes to anyone who commits any type of femicide or gender-based violence.
Kuachiliwa kwa Oscar ni ishara kamili kuwa kuna tatizo kubwa la kuhurumiwa kwa wahalifu inapokuja kwa mtu yeyote anayefanya kosa la mauaji ya wanawake ama unyanyasaji wa kijinsia.
Mwanariadha huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 37 aliyepatikana na hatia ya mauaji aliachiliwa kutoka gerezani akiwa ametumikia zaidi ya nusu ya kifungu chake, karibu miaka 11 baada ya uhalifu huo ulioshangaza ulimwengu. Mapema katika siku ya wapendanao, yani Valentine's Day mwaka 2013, katika nyumbani mwake Pretoria, mwanariadha huyo alipiga risasi kwenye mlango uliofungwa choo chake cha kulala na kumuua mwanamtindo Steenkamp ambaye alikuwa na umri wa miaka 29. Baadaye alidai kwamba alidhania kwamba alikuwa mwizi. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake mwaka 2014, wafadhili walimtema na akalazimika kuuza nyumba zake ili kufidia malipo ya kisheria. Hukumu ya miaka 5 kwa kuua bila kukusudia ilipandishwa hadhi na kuwa mauaji baada ya kukata rufaa, na Julai mwaka 2016 alihukumiwa kifungu cha miaka 6 chini ya nusu ya muda wa chini wa kushtakiwa. Mnamo mwaka 2017 mahakama ya juu ya rufaa iliongeza zaidi ya mara mbili kifungu hicho hadi miaka 13 na miezi 5 baada ya serikali kukata rufaa kwamba hukumu hiyo imekuwa ndogo isiyostahili. Waendesha mashtaka walikuwa wamedai kuwa Pistorius alishindwa kuonyesha majuto ya kweli. Idara ya marekebisho ya tabia ilithibitisha kuachiliwa kwake mapema Ijumaa baada ya kuondolewa haraka haraka kutoka jela ya Pretoria, ambapo kulikuwa na waandishi wengi wa habari ambao walikuwa wamekita kambi katika mlango wa gereza hilo. Kuachiliwa kwake kuna kuja na masharti sihaba ambayo inajumuisha kutafuta huduma za ushauri na saha kwa matatizo yake ya kuwa na hasira na dhulma dhidi ya jinsia, kutotumia bidhaa za vileo vya aina yoyote na kumaliza kazi ya huduma kwa jamii. Mwaka 2009 alitiwa mbaroni usiku na kulala kwenye jela baada ya kumdhulumu mwanamke mmoja katika sherehe katika kesi ambayo ilitatuliwa nje ya mahakama. Alishtumiwa pia kwa kufyatua risasi kwenye gari la mpenzi wake. Wiki kadhaa kabla ya kumuua Steenkamp, alifyatua risasi kwa bahati mbaya akiwa kwenye mgahawa mmoja mjini Johannesburg. Mwanariadha huyo alikuwa na tabia ya kulala na bunduki kwa hofu ya wahalifu kuvamia nyumba yake ambayo pia ilikuwa kwenye mtaa wenye usalama mkubwa. Mamake Steenkamp, June, alisema mwezi Machi kwamba haamini kama Pistorius alikuwa anasema ukweli kwa kile kilichotokea.